Ndoa, malezi, mafanikio na maisha. Karibu kwenye LifeSasa na Abdul Razak Issa.
Ni wazi kuwa tunaishi katika ulimwengu wenye changamoto zaidi kuliko furaha. Japokuwa ukitutizama katika nyuso zetu utakuta kwamba tumechangamka kwa furaha kubwa iliyokuwa ndani ya mioyo yetu, lakini ukweli utabaki kwamba changamoto ni nyingi sana kuliko furaha ambazo tunamiliki. Sasa katika mambo ambayo yanasababisha watu kuwa na changamoto kubwa sana, kitu cha kwanza, na hii ni tafiti ya kidunia ambayo inaeleza kwamba ni mahusiano. Yaani mahusiano ndio kimekuwa ni kitu cha kwanza katika ulimwengu kuleta changamoto katika maisha ya watu. Nikisema mahusiano na kusudia mahusiano ya rafiki na rafiki, lakini pia mahusiano ya kindoa, yani baina ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho pia kinasababisha changamoto nyingi sana. Wengi wana sababu nyingi, wanasema pengine fedha, pengine maisha, lakini tumeshuhudia watu wenye fedha nyingi, watu wenye maisha mazuri bado wako katika changamoto hii ya kutokuelewana katika mambo yao ya kindoa. Kwa hiyo ndoa zimefunikwa na changamoto nyingi sana, hasa katika maisha yetu ya sasa. Sasa katika changamoto kubwa ambazo watu wanapitia ni usaliti. Na mtuhumiwa namba moja ambaye anashutumiwa katika usaliti ni mwanaume. Na anashutumiwa mwanaume kwa sababu nature ya mwanaume ni kwamba hatosheki na mwanamke mmoja. Yaani maumbile ya mwanaume, na siku moja niliwahi kuandika, japo watu walipinga, lakini nilisema kwamba hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja, ila anaweza kustahamili mwanaume kuwa na mwanamke mmoja. Narudia tena, hakuna mwanaume anayeridhika kuwa na mwanamke mmoja, ila mwanaume anaweza kustahamili kuwa na mwanamke mmoja. Kwa hiyo mwanaume ndo amekuwa akishutumiwa sana kwamba si mwaminifu, ni msaliti, hana ukweli. Lakini japo wapo wanawake ambao pia si wa kweli, ni wasaliti, lakini mwanaume ndo ameshika nafasi ya kwanza katika jambo la usaliti, na anashutumiwa kwamba si mkweli katika mambo ya kindoa ama si mkweli katika mambo haya ambayo tunazungumza yanahusu mahusiano. Sasa leo mmoja kati ya watu ambao wanazungumzia mambo ya psychology ametueleza kwamba kuna mambo matano mtu anatakiwa kuyafahamu au mwanaume anatakiwa kuyafahamu kabla hajamsaliti mkewe. Yaani kuna mambo matano unatakiwa kuyafahamu kabla hujamsaliti mkeo. Jambo la kwanza, kabla hujafanya usaliti, kabla hujakwenda, kabla hujachepuka kwenda kwa mwanamke mwingine, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kutambua kwamba unahatarisha familia yako na afya yako. Yaani kitendo cha kuiacha familia yako na kwenda kutembea au kwenda kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwingine ambaye si mkeo, hiki ni kitu ambacho kinahatarisha kwanza familia yako, lakini pia unahatarisha afya yako. Katika upande wa kuihatarisha familia ni kwamba unapotoka wewe kwenda kuhamisha mapenzi ama unapotoka kwenda kwa mwanamke mwingine, familia yako haiwezi kukubali yule mwanamke aingie katika himaya yao, kwa sababu wewe ni mume wa mtu na wewe pia ni baba wa mtu. Kwa hiyo mama ama mkeo atakasirika na wale watoto pia nao watakuwa na chuki dhidi ya hili tukio ambalo unalifanya. Kwa hiyo kabla hujamsaliti mkeo, fahamu kwamba hicho unachokifanya unahatarisha familia yako na unaigombanisha pia familia yako. Katika upande wa afya kuna maradhi mengi ambayo yanasababishwa na maradhi na tendo hili la zinaa au tendo hili la kuchepuka. Kwa hiyo kitu cha kwanza, fahamu kwamba unahatarisha familia yako. Kitu cha pili ambacho pia unatakiwa ukifahamu kabla hujamsaliti mkeo, unajiongezea gharama zaidi ambazo ulitakiwa usizifanye gharama hizo. Yaani wakati unafanya usaliti, manake unaongeza gharama zaidi, gharama ambazo hazina sababu ya kuwepo.
Ulikuwa una mke mmoja na watoto wawili unawahudumia, labda watoto wanakwenda shule, unawasomesha, mke unamhudumia na nyumba unalipia. Sasa hivi umetafuta mwanamke mwingine, jua gharama zitaongezeka. Utamhudumia huyo mwanamke, na kama ana watoto pia utawahudumia, na kama ana wazazi ana nini na nini vyote utavihudumia. Kwa hiyo utajikuta kwamba unatumia gharama kubwa katika mshahara wako kuweza kugawa pesa zako pande zote mbili, wakati ulikuwa na uwezo wa kusimama na pande moja na ukaisimamisha hiyo, na ingekuwa bora zaidi kuliko kwenda kutafuta pande nyingine kwa ajili ya matamanio tu ya nafsi yako. Kwa hiyo fahamu kwamba hakuna mahusiano ambayo utakwepa kosti, yani kosti lazima iwepo katika mahusiano. Kwa hiyo fahamu kwamba gharama zinaongezeka katika unapokuwa unachepuka au unapokuwa na mwanamke mwingine. Jambo la tatu ambalo pia unatakiwa kulifahamu kabla hujachepuka, unajenga mizizi mibaya kwa watu wanaokuzunguka. Yani pengine kuna watu wanakuheshimu sana, mkweo anakuheshimu, au watu wanaokuzunguka, wafanyakazi wako wanakuheshimu. Kesho leo akija kusikia kwamba fulani bwana anachepuka, fulani anamsaliti mkewe, ile heshima uliokuwa umepewa kwanza lazima iondoke. Yani watu watakuona ni mtu wa ajabu, mtu ambaye hauna maana yoyote, hata kama ulikuwa unaheshimika kwa kiwango kikubwa, ulikuwa na elimu kubwa, ulikuwa na umaarufu mkubwa, lakini kitendo cha usaliti, ukaisaliti familia yako, basi heshima yako pia unaipoteza. Kwa hiyo unatakiwa kutambua kuwa heshima unaipoteza kwa kitendo tu cha kumsaliti mkeo au kuisaliti familia yako na kuwa na mchepuko. Kitu cha nne ambacho unatakiwa ukifahamu pia kabla hujamsaliti mkeo, unajenga misingi ya dhambi itakayotafuna kizazi chako. Yaani kabla hujamsaliti mkeo, jua kwamba unajenga misingi ya dhambi itakayotafuna kizazi chako. Leo umetoka unakwenda kwa mwanamke mwingine na unamwacha mkeo, basi watoto watakapolijua hilo pia unaweza ikawa ni sababu ya wale watoto kuiga ile tabia ambayo wewe umeifanya ikiwa ni watoto wa kiume, na pengine itakuwa mfano bora zaidi kwa wewe baba yao, na pengine watajigamba, sasa mbona baba alikuwa na wanawake wawili, mbona baba alikuwa na wanawake 10, mbona baba alikuwa na watoto wengi mtaani. Kwa hiyo kitu hichi kinakwenda ni dhambi ambayo inadumu. Leo uko hai, kesho ukifa bado utaendelea kukumbukwa kwa usaliti wako, bado utaendelea kukumbukwa kwa ubaya wako na kwa kujaza watoto ambao hawana sababu ya kujazwa. Kwa sababu tunaposema hawana sababu ya kujazwa, unazalisha watoto nje ya mfumo unaotakiwa. Ni kweli bidhaa inahitajika, ni kweli binadamu wanahitajika, lakini namna unavyotumia wewe uzalishaji wako, umezalisha mwanafunzi, umekwenda umemlaghai huyu, umekwenda umemdanganya huyu, na si kweli kwamba hawa watoto wote unaweza kuwahudumia, bali ni ile tamaa ya kimwili. Kwa hiyo unatengeneza bidhaa katika mfumo ambao hauhitajiki. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kitaacha historia mbaya kwako, kitaacha kumbukumbu mbaya kwako. Kwa hiyo kabla hujamsaliti mkeo, lazima utambue kwamba unachokifanya unazalisha ama unajenga msingi wa dhambi ambao utakuja kutafuna kizazi chako. Kitu cha tano ambacho pia ni kitu cha mwisho kabla hujamsaliti mkeo, unatakiwa kujua kwamba unapanda mbegu ya tabu na shida ndani ya moyo wako. Yaani leo unafurahi kwa kile ulichokifanya, pengine labda kwa ujana uliokuwa nao au pengine kwa nguvu ambazo unamiliki, lakini kesho ni kitu ambacho kitakuumiza sana katika moyo wako. Kipindi ambacho umezeeka, kipindi ambacho umeshakuwa mtu mzima, utaumia sana, yaani utajiona kwamba mimi kwa nini nilikuwa hivi, yani kwa nini nilikuwa huku natafuta wanawake, huku mke naye nimemkosea kiasi gani mke wangu, nimemfanyia mambo gani mabaya mke wangu. Kwa hiyo leo inaweza ikawa ni furaha, lakini baada ya miaka 20 ijayo utakuwa ni mtu ambaye unajutia sana, unaumia sana na unahisi kwamba ulikosea, na ukishakosea haiwezi tena kurekebisha kosa. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo unatakiwa kuyafahamu kabla hujamsaliti mkeo, kabla hujachepuka, basi yafahamu haya mambo matano. Ukiona mambo haya matano ni sawa, unaweza kuendelea na mambo yako kwa kuwa umeamua, lakini jua kwamba unapata madhambi. Lakini kwa mtu mwenye akili hawezi kuyaendea kukubali mambo haya matano yaingie katika maisha yake, kwa sababu yanaharibu maisha yake, yanaharibu misingi yake na yanaharibu pia familia yake. Jina langu Abdulrazaki Isa na hii ni LifeSasa. Tukutane wakati mwingine. Shukran.